Chino Kidd kumpeleka Dotto Magari mahakamani kisa msanii Dogo Rema, ambapo unaambiwa mwanamuziki na mwanzilishi wa One Man Gang Chino Kidd baada ya kudai Dotto Magari kutumia vibaya jina lake kwenye baadhi ya video clip, amekuwa akimwongelea kwa kumkashifu kwenye baadhi ya mahojiano aliyofanya. Sasa rasmi amechafukwa na kutaka kwenda mahakamani, chanzo kikiwa ni msanii wa kizazi kipya Dogo Rema. Dogo Rema amekuwa hivi sasa akisimamiwa na kuonekana mara nyingi akiwa na Dotto Magari akidai ni msanii wake, ili hali msanii huyo kwa mara ya kwanza kabisa alianza kumtafuta Chino Kidd kabla ya Dotto. Taarifa hii kwa umma aliyoitoa Chino Kidd ni kama haijabeba uzito wala usiriazi wowote, baada ya mwisho wa ujumbe huu Chino kuweka emoji ya kucheka akimaanisha ni utani, japo hajasema kama ni utani au ni jambo serious, wengi wakingoja hiyo ifike kama ataenda mahakamani, ambapo Dotto Magari amekuwa akimsema vibaya Chino Kidd kutokana na msanii wake ambaye ni Dogo Rema, ambayo awali Dogo Rema alikuwa ni msanii ambaye alimtafuta Chino Kidd ili aweze kumsaidia kwenye masuala ya kimuziki, lakini baadaye baada ya Chino kuwa na mambo mengi akaamua kuhamishia upande wa pili, na hapo akaweza kwenda kwa Dotto Magari ambaye ni influencer na akaweza kufanikiwa. Mpaka sasa Dogo ameweza kufanikiwa kutoa takriban nyimbo 4 ambazo zimemweka mjini zaidi, lakini kubwa zaidi kwake ameweza kutoa EP ambayo ina ngoma tatu. Katika hizo ngoma tatu, ngoma moja ya Weekend ndio ngoma ambayo ina bang zaidi na imependwa na kupokelewa zaidi na watu wengi, hivyo the Chino Kidd kuonyesha kwamba anampeleka mahakamani kutokana na Dotto Magari kuweza kumzungumzia vibaya kwenye interview ambazo anazifanya, lakini kwenye mahojiano mbalimbali na sehemu zozote zile anazoonekana akionekana anamsema vibaya Chino Kidd kwamba kule asingeweza kufanikiwa kitu chochote, ila yeye msanii wake ameweza kwenda zaidi. Hii imewapa fursa watu wengi kuweza kutamani kuwa na wasanii kama ilivyo kwa Dotto Magari.